Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah huyo bwana. Rushaynah ni mwanamke ambaye ni hatari sana. Yaani yeye haogopi wala haofii chochote kwamba bwana wacha ninyamaze. Kwa sababu asivi maneno amekuwa ni mengi sana mitandaoni, wacha ninyamaze, lakini ndo kwanza Rushaynah anamjibu Haji Manara. Ndo kwanza Rushaynah anamjibu Haji Manara. Kwa vile vitu ambavyo vyote vinakuwa vinaendelea, yeye yuko busy na Insta story yake kule. Ukipita kwenye Insta story sasa hivi utakuta huyu mrembo anaposti vitu tofauti tofauti, anaposti pole zile, lakini pia anaposti kejeli ambazo watu wanamkejeli Haji Manara. Kuna post ya kwanza hapa ambapo ameweka wimbo wa Rayvanny, alafu akaja akasema anasema Rushaynah wangu wewe ni mzuri na kupenda sana, stay strong honey, kamtagi pale Rushaynah. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba be strong honey, anajiita Makpo. Hizi ni reposti ambazo yani screenshot posti za watu tofauti tofauti ambao wamempa pole na nini, alafu naye akaja kuposti kwenye Insta story yake. Lakini pia akaja akasema we koma, hebu futa, alafu akaweka emoji ya kucheka. Hii ni comment ambayo aliweza kucomment kwenye page moja hivi ambapo iliweza kuposti video ya Rushaynah pamoja na Haji Manara walikuwa wanacheza, alafu ile page ikasema kwamba peace ya Haji Manara. Ndo hii comment yake. Sasa akaja akasema we koma, hebu futa. So unaona hapa tena ameiposti. Huyu hapa mwingine akamwambia this too shall pass baby. Mwingine akaja akasema roho yangu nakupenda sana, sijawahi ona mrembo kama wewe. Huyu mwingine akaja akasema Allah bless you mami so much, I love you so much baby. Lakini akaja tena akasema kwamba tukiwa njiani tukirudishwa Shinyanga. Akaposti hapa huyu ni mtu wa kijijini sana akiwa anatembea. So anasema kwamba eti hapa tuko njiani tukirudishwa Shinyanga vijijini. Lakini pia akaja tena akasema kwamba mimi kakaako sina mashaka na wewe na kujua alafu na kupenda, Allah kujalie kila lenye heri inshallah. Lakini pia akaja akasema, akapost tena akasema kwamba huyu hapa anamwambia kwamba love you my girl, be strong, anasema we all with you. Lakini pia akaja hapa akaposti tena hapa mtu anamwambia shogile, maana yake shoga yake sijui. Lakini pia hapa akaja akaposti hii ni t-shirt imeandikwa kwamba utakufa au utarudi kwenu Shinyanga. Haya ni maneno ya Haji Manara. Sasa huyu Rushaynah akasema kwamba na t-shirt kumbe tayari jamani. Lakini pia huyu akaja akasema Allah kufanyie wepesi Rushaynah. Lakini pia hapa kuna video ambayo kaweza kuposti, alafu akaja akasema kwamba tunaondoka na basi gani kuelekea Shinyanga. Rushaynah bwana huyu anaandika hivyo. Rushaynah ameandika kabisa mwenyewe kwamba tunaondoka na basi gani rafiki zangu kurudi Shinyanga. Haya bwana, lakini pia huyu akaja akasema dadangu kwamba sote tunahitaji love. Anasema kwamba and we love you so much. Anasema kwamba hautabaki peke yako. Stay strong, endelea kuwa imara. Wewe ni mzuri mwenye akili timamu pia, lakini pia una pure heart. Lakini pia akaja hapa akaposti tena ujumbe hapo, anasema kwamba hakuna mwanamke anayeshindikana hata siku moja. Anasema kama sio wa kwako sio wa kwako tu. Kinachotakiwa ni kuendelea kuheshimu na kuaccept that. Yaani kwamba kuheshimu pamoja na upokee hilo kwamba kama mwanamke sio wa kwako sio wa kwako tu. Anasema hakuna mwanamke, anasema inabidi utafute mwanamke wa saizi yako na sio kusema eti huyu mwanamke ameshindikana. Tafuta wa saizi yako ambaye unaweza kumuhandle. Anasema kila mwanaume anatakiwa kujua hilo. Sio kila mwanamke yupo hapa duniani kwa ajili yako. Anasema kwamba hata kama una pesa kiasi gani kwenye bank, inabidi uheshimu, lakini pia urespect maamuzi ya kila mwanamke bro. Anasema kwamba sio kila mtu anaweza akawa na wewe, Hata kama ni mwanamke, sio kila mwanaume hapa duniani anaweza akawa na wewe. Anasema so kama wewe ni Muislamu, nadhani unaelewa hilo. Anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatoka kwa mtu bila kuwa na sababu maalum. RUSHAYNA, Mungu aendelee kukulinda. Na anasema nyosha mikono yako juu na anasema kwamba nyosha mikono yako juu na umshukuru Mwenyezi Mungu. So huu ni ujumbe ambao pia RUSHAYNA kaweza kuposti. Kuna mwingine anasema kwamba hiyo rangi yako ni jibu tosha kwa wanaokuchukia. RUSHAYNA rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Akaja tena akaposti na anasema kwamba mimi tiketi ya SHINYANGA na kukatia bure kabisa na ndege tena. Alafu RUSHAYNA akaja akasema sawa kakaangu, nimekuelewa. So hapa naona ni watu mbalimbali ambao RUSHAYNA akaweza kuposti wakikejeli na nini. RUSHAYNA naye anasema eti jamani tunaenda SHINYANGA na basi gani? Da. Mambo haya yashakuwa mazito haya. Akaposti tena ka video hapa anasema she is so beautiful. Mwanamke anasema yeye ni mzuri bwana. Na by the way RUSHAYNA ni mzuri bwana. Oh, mtoto huyo amesimama. Watu wanasema bwana RUSHAYNA ni moto wa kuotea mbali. Mzuri mpaka mzuri tena. So HAJI MANARA huenda hakuwa HAJI MANARA labda alishindwa kuhimili uzuri wa huyu mwanamke. Akaona do sasa hapa nini hapa hiki kinaendelea. Jamani, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea. Kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.